Kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuongea kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya rufaa ya Musoma. Siku ya leo ni siku ya furaha kubwa sana kwa sababu tunaweka historia kwa kuwa mojawapo ya hospitali za kwanza kabisa katika hospitali za rufaa za mikoa kuweza kwanza kumpata kuwa na daktari wa bingwa wa mifupa, lakini kubwa zaidi sio tu kuwa na daktari bingwa wa mifupa bali pia kuwa na uwezo wa kuwa na vifaa vya kuweza kumfanya daktari wa mifupa aweze kufanya kazi zake. Leo siku ya tarehe 6 mwezi wa kwanza tunaweza kusema tumeanza mwaka vizuri kwa sababu rasmi tumepokea vifaa hivi, na huu ni mwendelezo wa kuchukua vifaa ambavyo vitakadiriwa kufikia karibu milioni 200. Hivi ni vifaa vya awali ambavyo vimefika vinakaribia kufikia milioni 40 na kadhaa. Kwa hiyo mpaka tutakapokuwa tumekamilisha upatikanaji wa vifaa hivi tutakuwa tumetoa jumla shilingi milioni 200 ambazo ni pesa za mapato ya ndani tunayogenerate kutoka katika mapato yetu ya ndani ya hospitali. Kwa hiyo tunashukuru sana, sisi tuna haswa naishukuru management yetu ya hospitali yetu sababu tunafanya kazi kama timu na ndio inasaidia kufanikisha haya yote ambayo yanatokea. Management pamoja na wafanyakazi wote wa hospitali ya rufaa ya mkoa. Lakini lingine kubwa zaidi, nilikuwa nataka kutoa wito sasa kwamba wananchi wa Musoma hususan Mara waelewe kwamba sasa sisi tuna daktari bingwa, lakini sio tu tuna daktari bingwa wa mifupa, lakini pia tunavyo vifaa, na maana yake ni kwamba tutaanza kupunguza idadi ya watu ambao wanakwenda katika vituo vingine vya afya ama hospitali kubwa kwa ajili ya kwenda kupata huduma ya mifupa. Nazungumzia wale wagonjwa ambao wamevunjika miguu, mikono na vitu kama hivyo, ambao pengine watakuwa wanahitaji kuwekewa vyuma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa rasmi huduma hiyo itakuwa inapatikana hapa hapa katika hospitali yetu ya mkoa.
Ya, naitwa Dr. Elias Godfrey. Kwanza ni ushukuru uongozi wa hospitali ya mkoa chini ya mganga mkurugenzi wetu Dr. Eyembe kwa kuweza kutupatia vifaa ambao wametaja gharimu karibu milioni 200 tukipata vifaa vyote. Kwa vifaa ambao tumepata sasa hivi kwa kushirikiana na timu yangu ya upasuaji tutajipanga kuanza kutoa huduma mapema sana kuanzia leo leo. Nashukuru sana.
Makofi, makofi jamani.
Pengine kuna ratiba labda ya watu kuja kupata huduma hapa, labda ni kila siku au kila Jumatano au lini, wangependa kufahamu.
Operation zetu ni siku ya Jumanne na Alhamis, lakini operation za dharura ni kila siku kwa sababu hospitali kila siku tunafanya kazi.